Jamii inayotuzunguka watu wengi, namba moja, hawajiamini. Kwa hiyo watakukatisha tamaa, utashindwa. Yaani kila mtu anabeti kwamba utashindwa. Unawezaje sasa kujiamini kupitiliza? OngeaNaKocha, Jiamini Kupitiliza, Akili Ya Kawaida Haiwezi Kukupa Mafanikio Makubwa. Karibu rafiki yangu mpendwa, kipindi chako pendwa cha OngeaNaKocha. Ukami rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na hapa huwa nafurahi sana kuongea na wewe rafiki yangu maeneo makubwa matatu. La kwanza likiwa ni mafanikio, yaani kujenga nidhamu na tabia sahihi ya mafanikio. La pili ikiwa ni fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Na eneo la tatu ikiwa ni biashara, kujenga biashara na kujiendesha bila kutegemea moja kwa moja. Hayo ndio mafanikio kiujumla wake, holistically. Wewe mwenyewe binafsi, fedha zipo na biashara inakaa vizuri sana. Na kanuni yetu ni moja, maarifa jumlisha vitendo sana mafanikio. Hapo unayapata maarifa ambayo ni sahihi kabisa, ya msingi kabisa. Wajibu wako ni kuyaweka kwenye vitendo, kuyafanyia kazi. Alafu unapata matokeo ambayo ndio mafanikio unayoyataka. Na katika kuyafanyia kazi haya tunatumia kauli mbiu ya nidhamu kali ya kuamua na kufanya kwa sababu bila kuacha. Manake nini? Manake unapojifunza unafanya maamuzi. Unafanya maamuzi unafanyia kazi na huachi. Huachi, unaendelea kufanya mpaka mwisho wa maisha yako yote. Rafiki, leo tunazungumza eneo moja muhimu sana, na eneo hili naliita jiamini kupitiliza, kwa sababu akili ya kawaida haiwezi kukupa mafanikio makubwa. Rafiki, ili upate kitu ambacho hujawahi kukipata, lazima uwe mtu ambaye hujawahi kuwa. Sawa? Yaani huo ndio ukweli ambao unatakiwa uelewe. Kupata ambacho hujawahi kupata, lazima uwe ambaye hujawahi kuwa. Ni tofauti wa kipekee kabisa. Shida kubwa sana ni kwamba watu wengi wanataka kupata ambacho hujawahi kupata, lakini waendelee kuwa vile vile walivyo. Haiwezekani. Lazima umuue yule wa sasa wewe huyo, ili uzaliwe upya. Ni kama nyoka akitaka kukua lazima avue magamba. Na kuvua magamba ni zoezi linalouma, linaloumiza, kwa sababu ni unamzika yule wa zamani, unazaliwa upya. Ili chuma iwe safi kwa ajili ya matumizi, inapita kwenye moto mkali sana. Ule moto unatoa uchafu uchafu wote, inabaki chuma safi, chuma iliyonyooka. Kwa na wewe pia, ili utoke hapo ulipo sasa na ujenge mafanikio ambayo ni makubwa, ni lazima kabisa ubadilike. Lazima uwe wa tofauti, lazima uzaliwe upya, lazima upite ubatizo wa moto, kitu ambacho nakiita kwenye hichi kitabu cha Una Nguvu Tena Miujiza, ubatizo wa moto ambao utakuzaa wewe kama mtu mpya ambaye una uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kuliko ambayo umewahi kuyafanya huko nyuma. Na moja ya vitu ambavyo unavihitaji sana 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 ili ufanikiwe ni kujiamini kupitiliza, overconfidence. Sawa? Yaani ujiamini kupitiliza hasa. Sio kubahatisha, sio kuigiza. Hiyo inatoka ndani yako kwamba ya najiamini. Na kwa nini kupitiliza sio kawaida? Kwa sababu jamii inayotuzunguka watu wengi, namba moja, hawajiamini. Sawa? Na wasipojiamini wanataka na wengine nao wasijiamini. Kwa hiyo watakukatisha tamaa, watakuonyesha uwezi, utashindwa, watakutia wasiwasi, yaani mambo mengi. Kwa hiyo vita yako ya mafanikio ni vita moja ngumu sana. Odds zote ziko kinyume na wewe, ziko against wewe. Yaani kila mtu anabeti kwamba utashindwa. Sishaikuelewa? Yaani kila mtu anabeti kwamba wewe utoboi. Sasa unafikiri katika hali ya kawaida katika hizo odds utatoboa? Ni lazima ujiamini kupitiliza. Na hii ni muhimu kwa sababu pia wakati mwingine ni lazima wewe mwenyewe uamini sana, hata kama hauoni mbele unaenda kupiga hatua gani, kwa sababu ndio utaweza kuvuka Moja, ule ukinzani ambao upo. Mbili, hata hali ya ndani pia. Wakati mwingine watu wanakuambia kwa sababu huwezi, utashindwa, utakwama, huwezi biashara, utapata hasara, huwezi kupata, utapata ushindani mkali. Alafu unachukua hatua, alafu mambo yanatokea kweli. Kwa hiyo unapata hasara. Kwa hiyo unashindwa. Kama haujiamini kupitiliza, utasema walikuwa sahihi, utawasikiliza, utaacha ndoto yako. Lakini unapojiamini kupitiliza, unazidi ku reinforce, unazidi kusema pamoja na hayo lazima nifanikiwe. Sawa, pamoja na hayo lazima nifanikiwe, kwa sababu unajiamini hasa. Na hiyo ndio itakayofanya wewe uendelee kupambana hata mambo yanapokuwa magumu na changamoto zinapokuwa nyingi, hauishi njiani, haukwami, na hilo ndio linakuwa muhimu sana sana kwenye safari yako. Sasa kwa nini sasa hujiamini kupitiliza na unaweza kujiamini kupitiliza? Inaweza, ishakupa sababu, kwa sababu bila hiyo hautafanikiwa. Safari ni ngumu, changamoto zipo, vikwazo ni kama vyote. Sasa ambacho nataka ni unawezaje sasa kujiamini kupitiliza? Unawezaje sasa? Kwa sababu watu wengine wanadhani kwamba mimi sijiamini, labda ndio ulikuzwa hivyo, udhubutu kuongea mbele ya watu, una wazo udhubutu hata kulisema, unaogopa, watu watanikataa, watanicheka, watanichukuliaje. Umetengenezwa hivyo. Labda ukiwa darasani ulikuwa unaambiwa wewe una akili, wewe usinyoshe mkono, nyamaza, usiongee. Kwenye familia labda ulikuwa unakandamizwa, unanyanyaswa, unaambiwa usiseme, unapigwa, unaonewa, usiseme. Umejichukulia kwamba wewe hufai, wewe huwezi. Kwenye jamii watu wengi wanakwama, wanaita ni learned hopelessness. Kisaikolojia, yeye unakuwa umejiona dhaifu, umeonewa kiasi kwamba unadhani hauwezi kufanya kitu. Umefundishwa kwamba wewe ni wa chini, wewe ni mtu duni, wewe huwezi, wewe ni wa kushindwa, wewe ni wa kuonewa, kiasi wewe ni mnyonge, kiasi kwamba umeamini kwamba hayo ndo maisha yako. Sasa hauwezi kufanikiwa na hizo akili. Inabidi uvunje, inabidi utoe hiyo kitu ulioingizwa, uingize kitu mpya. Na utakapoingiza kitu mpya watu hawatakubali, watakuwa wewe unataka kuambia wewe unajiamini, wewe wote kujiamini, wewe ushashindwa, wewe ulifeligi, wewe ulishindwaga, wewe ulibakwaga, sio wewe ulitapeliwaga, wewe ulidhulumiwaga, wewe mambo chungu mzima wanakujaza. Hayo yote unaweza ukayakataa, ukayaondoa na ukajenga kujiamini upya ili uweze kufanikiwa. Sasa unafanyaje hivyo? La kwanza, ndivyo ulivyozaliwa. Unajua bwana, ukitaka kujua si binadamu wa kipekee, mwangalie mtoto mdogo. Mtoto mdogo akitaka jambo lake hauwezi kumdanganya. Kama mtoto anataka kunyonya atalia mpaka anyonye. Sawa? Wewe mbembeleze, mwimbie, kama anataka nyonyo atalia mpaka apate nyonyo. Mtoto anaweza akalia mpaka akazimia kabisa. Yaani akazimia akawa wabdu akazimia. Ya ndio nga anataka nyonyo, anataka. Auta hamna jambo lake. Sababu hawezi kuzungumza. Yeye anajua mpaka jambo lake. Wajibu kumpa nyonyo anyonye, kumbe amejisaidia. Kama huwezi kuangalia ukamchunguza atalia. Kama anaumwa hata sikio, mtoto hawezi kusema. Ukiwa daktari wa watoto inabidi unafundishwa namna tofauti ya kujua mtoto ana shida gani. Sababu hawezi kuambia. Mtoto anajua bwana sikio linaniuma, unachungulia bwana sikio hili hapa lina shida, usaha, akatumia dawa ondoka. Mtoto sasa hawezi kuambia sikio linauma, lakini analia, ana homa, analia, ana homa. Na asili imemfanya mtoto kwamba asiridhike mpaka amepata kile anachokitaka. Ndio ameweza kuwa. Wewe kuwa hai leo ni uthibitisho kwamba uliwahi kung'ang'ana ukapata chakula unachotaka. Ungekuwa hujawahi kung'ang'ana ukajiamini, ungekufa njaa. Sababu sasa fikiria kwa mtu, mama amelala usingizi. Wewe una njaa. Unamwamshaje sasa yule mtoto? Huwezi kumwamsha, wewe amka nyonye. Inabidi uanze kulia, na ukilia bana kubembeleza, tulia. Na unazidi kulia, unalia mpaka unapata unachotaka. Au unaumwa kichwa kinakuuma. Huwezi kichwa kinakuuma. Inabidi ulie. Ukilia kichwa kinauma zaidi, inabidi uendelee kulia. Si unapata point hiyo? Lakini imewekwa ndani yetu sisi kung'ang'ana na kile ambacho tunakitaka, na ndio imefanya uwe hai leo. Isingekuwa hiyo kujiamini na kile unachokitaka, ungeshakufa. Ili unakuhakikishia ungekufa mapema kabisa ulivyozaliwa, usingetoboa kabisa kuweza ku. Kwa hiyo hii ni hali ambayo iko ndani yako ya kujua unachokitaka na kung'ang'ana mpaka uweze kukipata. Huhitaji hata kuigiza, unahitaji kuifufua tu, kwa sababu tayari ilikuwepo, ni vile uliikandamiza na kuipuuza kiasi kwamba imekosa nguvu. Lakini ukiirudisha kwa kujua kwamba nataka hiki na inabidi nikipate, basi Na wala uhitaji wewe fikia tu ni mafanikio ambayo unataka maisha yako, nini unachokitaka. Kiweke kwenye picha, kiandike kabisa, alafu sema hii ndio nitakayopata. Sitapokea chochote chini ya hapa. Sawa? Unajua unachokipata kwenye maisha sio kile ambacho unastahili, ni kile ambacho unavumilia. Sawa? Kile ambacho uko tayari kucompromise. Yaani ni sawa na mwizi akienda kuiba nyumba ambayo ina mbwa, anawapa wale mbwa nyama ili wamwachie aibe. Watu wengi sana wamekupa wewe nyama ili usipambane, ili wakuibie ndoto zako. Sasa wewe inabidi ukatae. Sitapokea chochote chini ya hapa. Na unajiamini kwenye kile ambacho nakitaka na nitafikia. Waanza kuonyesha mifano, na wewe huwezi, uju wewe, si familia yenu wewe, ulifeligi wewe kwa urefu wewe, watakuambia sasa, leteni story, lakini mimi nitafika pale. Na jiamini kwenye hilo. Kama ulivyokuwa mtoto, kama ulivyong'ang'ana ukapata nyonyo, ukapata attention ya watu wazima, itumie hiyo hiyo kupata attention ya mafanikio makubwa unayoyataka. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kujenga kujiamini kupitiliza kwa kujikumbusha kwamba ulizaliwa hivyo. Huhitaji hata kufoji, huhitaji kufeki, ni wewe urudi kwenye uhalisia wako. Jambo la pili, amini kabla hata hujaona. Rafiki, watu wamegawanyika makundi mawili. Kuna watu ambao wanaamini kitu kabla hata hakijaonekana kwenye uhalisia. Anaona eneo anasema pale nitaweka biashara yangu, naiona biashara yangu pale, nimesimama pale nauzia watu biashara pale, au nimefika eneo fulani. Yaani picha ipo kwenye akili tayari, unaicheza kama movie na anaiamini. Alafu kundi la pili wale mpaka waone kitu, hichi kitu kipo kinawezekana, mpaka waone ndio waamini. Ni makundi ya watu. Sasa wewe kaa upande wa unaamini hata kabla hujaona kwenye uhalisia. Wewe iweke kwenye picha yako ya akili, alafu icheze mara kwa mara. Icheze mara, pitisha kama picha, kama sinema unaipitisha, unaona kwenye ile biashara, unaona kwenye ile kazi, unaona ukiwa kwenye ile mafanikio, unaona ukiwa kwenye ile hali ambayo unataka. Kama unataka kuwa mwandishi, ona watu umati umekusanyika pale, unasoma vitabu vyako. Sawa. Unataka kunena mbele ya watu, jione uko mbele ya watu 1000 unazungumza na watu wanasimama wanakupigia makofi yani. Ona, yani wala sio kuigiza, ni unaona kabisa hii inatokea. Na tafiti zote za kisaikolojia zinaonyesha, tafiti za kifikra zinaonyesha za watu wote ambao wamewahi kufanya makubwa waliona kwenye picha zao kabisa, yani hawakubahatisha. Mwigizaji mmoja ambaye alikuwa hana hata hela, kana anajiandikia cheki ya dola milioni huko. Kila siku anaandika anaandika, na akaja akapata kiasi kile kile. Akaandikiwa cheki kwa sababu ameiona kwenye maisha yake kiasi kwamba ni kama tu yani dunia inaleta. Usisubiri, sasa nitakuwa najidanganya, huo ni utoto. Utoto upi? Wewe ona kwenye picha yako ya kiakili. Na siku hizi kwamba kwenye hii dunia ya AI sasa hivi nikwambie uitumie vizuri. Maana nyinyi mnatumiaga AI vibaya nyinyi. Mnatumia AI kwa mambo yasiyo na maana. Boy, iambie AI nitengenezee picha za hii ndoto yangu. Ielezee ndoto yako hii vizuri pale, ambaye nitengenezee picha tena zifanye ziwe ka video ambako nitakuwa nakaangalia hata kwa dakika moja. Alafu nakaanza kuangalia. Angawa jiona, weka picha yako pale, wewe ndio wewe mwenyewe. Kama ni rais wa nchi unajiona umekaa pale na saini ya rais pale na una saini vitu vyako pale, unahutubia taifa. Ona hiyo ndio namna pekee ya kuweza. Ndio maana kwamba akili ya kawaida, ukumbuke kusema vitu vya kitoto nimekutahadharisha. Akili ya kawaida haitakupa mafanikio. Haitakupa. Ni lazima utengeneze picha ambayo haipo. Watu wasema jamaa anaenda wazimu huyu, mbona kama anaongea mwenyewe vitu, mbona kama anaona vitu dunia yake mwenyewe. Ndio unaona dunia yako mwenyewe, na ndio dunia ya mafanikio yako wewe. Kwa hiyo ona hata kabla haijatokea. Ukisubiri itokee ndio uamini, hautafanya makubwa. Hilo ninakuhakikishia. Ukiweza kwa mambo yakaenda yakaanza hata kabla hujayaona, ukayaamini, Kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema kabisa imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa wewe unataka kubishana navyo vitabu vimekaa miaka na miaka, unataka kubishana navyo wewe? Huwezi. Kuna maana kwa nini maandiko yamesurvive miaka yote hayo? Kuna vitu vingi viliandikwa toka enzi hizo. Kwa nini hivi vinavyovisoma sasa hivi vilivuka? Kuna maandiko hata ya kibiblia mengi yalipotezwa. Kwa nini haya yalitunzwa mpaka leo? Yanafanya kazi. Kwa hiyo wewe usiyakatae. Wewe ona na amini kabla hata vitu havijaonekana. Sawa eh? Hiyo jambo la pili la muhimu zaidi. Jambo la tatu, dunia itapinda kukupa wewe unachokitaka. Sasa wewe ukishaamini kile unachotaka, usijisumbue eti sasa itakuwaje, mbona yani hii kitu dunia kipo. Dunia itapinda, yani itapinda ikupe unachokitaka. Usijisumbue eti dunia sio eti hichi kitu hakipo, kitaletwa kwa ajili yako. Kitaletwa kwa, yani dunia italeta, itabidi. Wewe hutaki kujua itafanyaje. Wewe bwana, wewe jiambie dunia mimi nataka hiki. Sawa. Sasa kitatokeaje? Dunia hujua itabidi kitokee. Sawa. Na ukiangalia watu wote waleta mabadiliko duniani, ni jambo havijawahi kutokea. Lakini kuna namna viliwezekanika. Kwa hiyo ukijizuia, usitengeneze picha yako kwa kile ambacho unaweza kukifikiria ukikiona. Tengeneza picha yako kwa kile ambacho unaona unaweza kukifikia. Sio kinachoonekana duniani. Ukiangalia kama watu wanaangalia duniani mpaka leo hii tungetembea farasi na kuhakikishia. Kwa sababu kulikuwa kwenye kuwa na gari. Watu walikuwa wanatumia farasi kutembea kama usafiri. Kwa nini leo tuna magari? Sababu kuna mtu alikataa, sawa, farasi, nataka kutengeneza chombo cha usafiri. Sawa. Aliona na dunia ikapinda. Oh, kanuni za mwendo haziwezekani. Dunia itapinda. Hiyo sio wasiwasi wako. Hii dunia wewe kuhusu. Unaanza kunikusha uwezo, dunia ina namna yake ya kufanya mambo. Kuna kipindi miaka ya nyuma watu waliamini kwamba siku mafuta yakiisha kwa ardhini dunia itazima. Dunia itakuwa giza. Hatuwezi kuwasha chochote. Yaani mafuta yalikuwa ndio, bwana, mafuta tutumie kidogo kidogo. Kwa sababu yakiisha maisha dunia yanaisha. Leo hii yaani kuna vyanzo vya nishati, mafuta ni cha mtoto. Jua tu lenyewe. Unaambiwa jua limevunwa 0.0, yani halijavunwa. Jua kama jua, solar energy haijavunwa. Maji yenyewe tu, maporomoko ya maji yanazalisha umeme. Upepo. Si umeelewa? Yaani wewe watu walikuwa wanaamini kwamba yaani haya mafuta tuyatunze asiishe. Sasa hivi mafuta sio kitu tena. Kuna njia nyingi za kuvuna nishati ambazo tunaweza kuzitumia tukatengeneza dunia ambayo ni bora zaidi. Nuclear tu yenyewe, yani nuclear tu yenyewe kadogo tu kaweza kuvuna nishati ya kubwa sana kuendesha hii dunia. Na watu walizani tu miaka 100 iliyopita kwamba mafuta yakiisha dunia itaisha. Kwa hiyo usijisumbue eti dunia itakuwaje. Eti dunia sasa itakuwaje, vitu vitaisha. Wewe, hebu niambie, umekuwa unakula samaki maisha yako yote? Samaki unakula, si ndio? Hivi dunia imewahi samaki wakaisha? Dunia inazalisha, yani dunia itazalisha kadiri inavyohitaji. Unakuwa samaki, samaki waendelee hapo tu, samaki bahari za samaki, bahari za samaki. Dunia itazalisha kile kinacho. Kwa hiyo usije ukajizuia kwamba eti sasa siku mimi nataka kufanikiwa, mambo fursa zitakuwa zimeisha. Zitaishaje? Zitakuja nyingine nyingi. Kila moja teknolojia mpya watu wanasema kwamba itaondoa kazi, itapunguza kazi, lakini kila mara kazi inakuwa nyingi zaidi. Nyingi mno. Teknolojia mpya inaleta kazi ambazo ni mpya. Kwa hiyo usije ukasema eti unajizuia sababu hauoni. Wewe amini unachokitaka na dunia itapinda. Dunia itafanya kazi overtime. Itajua yenyewe, mimi sijali, mimi nataka nifike pale. Sawa? Wewe dunia ikafanya kazi na watu wako huko, mtajua mtakachokifanya. Mimi nataka nifike pale ambako nataka kufika. Jambo la msingi sana hilo kuweza kuliamini. 4, unawafundisha watu jinsi ya kukuchukulia. Unaifundisha dunia jinsi ya kukuhadaa. Yaani wewe mwenyewe Ndio unayewapa watu kamba za kukufunga. Unaridhika na nini? Sawa. Kwa sababu unajua kama hata mtoto, yaani mtoto ukimwambia usifanye hichi, anajaribu kufanya. Alafu anaona utafanya nini? Sawa. Kwa hiyo usipofanya kitu, anaendelea kufanya tena, sawa. Ukimwadhibu ndio ataacha kufanya. Dunia pia iko hivyo hivyo na watu wako hivyo hivyo. Utawaambia mimi nataka mambo makubwa, nataka mafanikio. Aha. Inakuletea kitu cha kukutamanisha, cha kukuondoa kwenye njia yako. Nataka jenge biashara siku kubwa. Yeah. Kafursa kai bwana jenge biashara. Mimi nataka jenge biashara sio aina fulani. Nakuja matamanisho. Hii biashara inalipa, hata ufanye kazi. Huyo umeenda kwenye hii biashara mpya. Umeacha hii biashara ndoto yako. Kwenda na maji. Kuisha habari yako, hutoboi. Unajikwamisha wewe mwenyewe kuweza kufanya, kwa sababu unakimbilia vitu ambavyo havikuhusu wewe. Kwa hiyo la msingi ni nini? Unapojiamini kupitiliza, hakikisha unawafundisha watu kwamba unachokitaka ndio unachomaanisha. Na hurubuniwi. Uchukui rushwa. Wajua watu wengi ni mafisadi kwenye maisha yao wenyewe. Wanachukua rushwa. Mimi nikwambie, kama hujafikia ndoto zako, umekula rushwa. Rushwa ni zipi? Kazi ndogo ndogo si hizo. Rushwa ni nini? Kukimbilia fursa zinazolipa haraka ambazo sio ndoto yako, sio kusudi lako. Rushwa ni nini? Usumbufu, Facebook, Instagram, si mitandao ya kijamii, zote ni rushwa hizo. Ulevi, uraibu wa michezo, ushabiki wa michezo. Mimi shabiki wa timu fulani siwezi kukosa. Yote hiyo ni rushwa, ni ulevi umeuziwa. Watu wanataka muda wote umevurugwa, uko busy, umenuna, timu yangu imefungwa, sijui na nini. Wewe una kazi kubwa kujenga ndoto, mafanikio makubwa haya unayotaka. Unavurugwa na timu kufungwa. Uko si umeshapoteana. Unapozungumzia kuhusu timu yako unavyojiamini, sisi tutawafunga sisi, kama vile utaingia uwanjani wewe. Hebu hamishia hiyo kitu. Hakuna ubaya, hakuna ubaya wote wewe kushabikia mpira, shabikia, sio shida. Lakini hiyo hiyo kujiamini unaposema kwamba hawezi kutufunga wale, ipeleke kwenye mafanikio. Jibetie wewe, unapobetia timu eti huyu lazima atashinda tu, alafu unaliwa. Wewe usijibetie wewe, jibetie wewe. Beti wewe kwako wewe. Bana, hii 20 kibeti nikimpa hii timu sio dizi na hizi napata milioni 2. Chukua hiyo 20 beti wewe kwenye kitabu hichi hapa, nitabeti kusoma kitabu cha biashara, nitaboresha biashara yangu. Milioni 20 utazipata kwa uhakika. Si umeelewa? Pesa hiyo hela nikibeti, betie kwenye mahari, jibetie wewe. Soma hichi kitabu cha elimu ya msingi ya fedha, fanyia kazi mambo unajifunza yote. Jibetie wewe. Jiamini wewe. Kwa nini unataka kuweka imani yako kwenye timu ya mpira, sio timu gani, sio watu gani unayo? Jibetie wewe, jiamini wewe. Yaani ukichukua pesa zako zote ukazimwaga kwako, maana ukajilisha akili yako, ukasoma vitabu, ukapata kozi za kuboresha, ukapata ushauri, mamenta wazuri, ukafanya makundi sahihi, utaacha kufanikiwa? Utashindwa kabisa kufanikiwa ukajibetia wewe. Sasa wewe ukabeti kwenye vitu vingine. Ya unaamini sana kwenye timu ya mpira ambayo hata wewe hata hujui, hata yani huna direct contact nayo. Alafu usijiamini wewe, mtu ambaye unaishi na wewe kila siku. Jibetie wewe. Bet on you. Wekeza, weka dau lako kwako wewe, weka pesa zako kwako wewe, na hauwezi kupoteza kamwe. Na jambo la tano la mwisho, usisite hata kidogo. Never hesitate. Yaani usisite wala usiwe na wasiwasi hata chembe. Ukisema nataka kufika pale, nataka kufika pale. Sasa ujue mimi sitaki kusikia story yako. Nitafika pale. Usisite, usiwe na wasiwasi, usianze kujiuliza au inakuwaje. Wao tumia kichekesho kimoja, jamaa alienda kuchota maji kwenye kisima. Akuta kuna foleni ya watu wengi wanapanga kuchota maji. Sasa akajiuliza, hapa nitapataje kuchota maji? Jamaa nitawafanyaje? Akaambia, akaenda danganya. Akaambia hivi nyie mmekaa hapo, kule kuna gari la mikate limedondoka, watu wanaokota mikate. Hey, kweli? Wakatoka wakaanza kukimbilia alikoelekeza. Sasa jamaa baada ya chote maji akajiuliza, mbona wameenda wote? Au ni kweli?
Au ni kweli gari limeondoka? Ngoja na mimi niende. Yaani wewe utungae mwenyewe, alafu anaanza kuwa na wasiwasi nao. Ndivyo unafanya kwenye maisha yako wewe. Yaani wewe unajiambia mimi nitakuwa bilioni, mimi nitajenga utajiri, mimi nitajenga biashara. Watu wakwambia huwezi wewe. Wewe ulikuwa mvivu wewe. Wewe huwezi. Sasa au labda ni kweli. Au atakuwa uko sahihi. Au siwezi. Unapoteana. Ukishasema nataka kitu usirudi nyuma. Hata kama uliropoka, hata kama uliropoka bahati mbaya, ishi na kauli yako. Ishi na ukishajiamini usirudi nyuma. Kwa sababu ukirudi nyuma ndio yaani ndio umeharibu. Sababu unajua kwamba kumbe mzingo wa mtaniaji tu huyu, ngoja tumwadhibu. Lakini ukisimamia na kuhakikisha dunia itapinda. Itapinda na ikupe wewe kile unachokitaka hasa. Rafiki, hicho tukipata hapa ni mwanzo wa safari ya wewe kujiamini. Umepata maarifa haya. Sasa kuna vitabu ambavyo vitakujengea kujiamini. Kitabu kama hicho una nguvu ya kutenda miujiza. Hii kitabu bwana inaonyesha nguvu ambayo iko ndani yako ya kutenda miujiza kweli kweli. Yaani ukiamini jambo litoke kwenye uhalisia kweli kweli, humu imekaa imetulia. Lakini pia kuna kanuni ya siku ya mafanikio. Kuna kanuni ambayo ukiishi kila siku yako inakuwa ya mafanikio makubwa sana. Kuna tabia za kitajiri humu. Yaani hizi tabia ukiwa nazo hizi, maisha yako yanakuwa ni bora sana. Na vitabu vingine ambavyo viko vizuri hapa. Pata vitabu hivi visome. Ukishapata vitabu, tunazo zana, tools. Tuna application ya utajiri.tz kwa ajili ya mambo ya fedha, newsletter za BaruaZaKocha kwa ajili ya mafanikio, na hapa kwenye biashara tuna mauzo.tz, mfumo bora wa kuendesha na kusimamia biashara yako. Ukifanya kazi hizo hapo unapiga hatua. Alafu juu sasa tuna jumuiya ya WashirikaWaMafanikio, Success Partners. Hawa ni watu ambao sasa wamejitoa ili waweze kufanikiwa, wajenge mafanikio ambayo ni makubwa. Tunashirikiana, tunajifunza kwa pamoja na tunapiga hatua ambazo ni kubwa sana. Njoo sasa utane na watu wanaojiamini hasa, yani ambao wamekiwasha na hawarudi nyuma na hawazinguliwi na mtu yeyote yule. Karibu sana rafiki, kupata yote haya wasiliana namba 0760 647171, 0760 647171. Karibu rafiki, Jiamini Kupitiliza. Akili ya kawaida haitakupa mafanikio makubwa. Ukawe na wakati bora.